Omosh Jakababa o 1 hour, mtu wa totam, mwenye ako totam, mwenye atembee kila mahali, mwenye niko totam mimi, na wacha niingie kwa Homa Bay kidogo. Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. ODM iko na haiwezi kufa milele na milele, iwezi Mr. Speaker. ODM iwezi kufa Mr. Speaker, iwezi. Na ningependa kuambia ndugu yangu Kennedy Songa Songa, naongea mbele ya media Mr. Speaker. Songa Songa kama boy nani Aroko atashinda mtu wa ODM Homa Bay, kuja nikupe 50,000.
Atashinda, atashinda.
Hiyo 50 inatoka wapi?
Hata mimi nitakuja.
Nimeswear
Hiyo 50,000 inatoka wapi?
Atatoa wapi hiyo? Boyd atatoa voters wapi?
Mr. Speaker, Mr.
Haya.
Speaker, mimi sio kama wewe, kama wewe wa Kisumu. Mimi sio kama wewe.
Ah, uko na 50,000 ndugu yangu. Uko na 50.
Songa Songa, nimekuambia kama Aroko atashinda Boyd Were, nitakupea 50,000.
Sasa umesema vibaya.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, wacha kwanza niongee kwa ODM, Mr. Speaker.
Huyo kijana hata
Mr. Speaker, ODM in Homa Bay. Kura ilishapigwa kitambo sana.
Na nani?
Boyd ndio MP hapo, upende nikwambie free. Ati sasa Aroko ameshinda Gladys Wanga Homa Bay. Akashinda Opondo Kaluma Homa Bay. Akashinda Junet Homa Bay.
Lakini pale ni Kasipul.
Akashinda Raila Amolo Odinga. Ati sasa Raila Amolo Odinga ameshindwa Homa Bay na Aroko. Hao sangapi? Na hiyo ni ndoto na haiwezekani.
Kama ODM alishindwa game kwa Raila.
Na hapo nakwambia free. Ndio utajua kumbe siku hiyo kuna watu wa ODM na wewe. Wewe si mtu wa ODM, kuna watu wa ODM. Watafika mapema. Damu. Na walinde kura yao. Na mtu mmoja mguu yake futi 3. Mtu wa ODM. Tutafika mapema hapo. Wewe ukitumia akili yako ndugu yangu, tusipimane hapa.
Sasa wakiua si hata
Kama unakula pesa ya Aroko, kula tu. Lakini wacha kumdanganya. Hawezi. Aroko kula ni sawa. Lakini huwezi kuwa MP. Aje? Hapana.
Spika, niko na swali.
Oh, Boyd Were ni mtu yatima. Ana mama, ana baba, ana bibi.
Tulia.
Mr. Speaker.
Ana mama.
Ana mama, mama yake alikufa.
Ukweli.
Mr. Speaker,
Basi hujui Boyd Were ni nani?
Mr. Speaker, mama yake hakuna. Wewe hujui tunasema.
Mtu wa Siaya amepatia Homa Bay.
Oda, oda, oda.
Mheshimiwa Spika, nataka niulize MCA wa Lower Karen namna amesema ya kwamba ODM wao washachagua Boyd Were, wanangoja kukula kiapo kama mbunge. Si watumii mbinu hiyo waweke pia Raila Odinga kuwe president ya Kenya.
Sasa hatutaki. Oh, Mr. Speaker.
Basi hiyo ni ukora basi.
Mr.
Aroko atakula.
Speaker, nataka nikwambie leo ujue mtu mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga ataishi miaka mingi na huwa shindwi. Raila ni mjanja ndugu yangu.
Victory.
Sasa hizi sinasemekana inaandikwa ni mgonjwa. Kuna plan 2.
Raila ako US.
Na inakuja itakuwa dangerous. Baba andikeni tu Raila ni mgonjwa. Raila hawezi kuwa mgonjwa.
Raila anakuwa mgonjwa aje?
Hawezi. Kama hakuwa mgonjwa wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki hakuwa mgonjwa.
Watu wa Moi.
Hawezi. Raila sio mgonjwa, kuna plan B inakuja.
One term ni mimi.
So Mr. Speaker, ningependa kuambia ndugu zetu, watu wa one term, watu wa one term, opoleni ndugu zetu.
Sana. Tuko na numbers bwana.
Oh, mkuwa na numbers hiyo, sisi hatujali.
Huwezi kuiba kura ya
Na ndugu yangu, huwezi support mwenye ako nje ya serikali ati aingie kwa serikali na mtu mwenye kwa serikali ako.
Kwani mtoto kupeleka shule unampelekaga one term?
Raila alijaribu kitamazaliwe, hajaipata mpaka sasa, hajaipata kutoa mwenye yako. Maybe mwenye yako atoke, miaka yake imefanya nini? Mr. Speaker, tulienda maandamano tukafanya zote na tukufika.
Hadi sasa wewe unasema Ruto one term aje?
From when?
Ati unasema wewe ni Gen Z. Ndugu yangu, kwanza hizi sio Gen Z, hawa ni waizi. Na kwanza aje mbona ma Gen Z? Tafuteni, tafuteni, endeni mkate kura. Mnatumika vibaya sana. Ati muda akiita kitu ati ma Gen Z, napanda mahindi kama wanakuja kama njugu, puru puru puru, hata haulizi ni nini. Na ningependa kuambia ma Gen Z Wajaluo moja moja wenye wako Nairobi, juu Gen Z ni party ya Nairobi, Gen Z ni party ya Nairobi. So Wajaluo wenye wako moja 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 ndani, tumieni akili yenu. Maendeleo zinafanyika ni ya Njoroge, Kamau na Njoroge tena. Hakuna maendeleo. Ati leo tumetoka tunaenda kufanya maendeleo kwa Gome wa Mgodhe, Kennedy Songa Songa, tuko tunakuja hapo penye unauza njae tukufanyie maendeleo. Mr. Speaker, wawezi goi. Mr. Speaker, wawezi enda. Mr. Speaker, Wajaluo wenzetu tunatumika vibaya. Wajaluo wenzetu tunatumika vibaya,
Wewe maliza bunge, maliza bunge.
Mnaenda wewe.
tunatumika vibaya Mr. Speaker. Hadi sisi Wajaluo ndio tunatumika, tuende tuharibu kitu yetu. Sisi hatukumpigia William Samoei Ruto, hatukumpigia kura, hatukumpigia kura.
Oya, so uchukue Waluya uende nao pande yenu. Time imeisha.
Lakini saa hii watoto wetu wenye wanaambiwa ati kuna mchango ya majenzi inaenda kwa banki yao, kuna mchango ya kanisa inaenda kwa kanisa yao.
Yule mzee ndio yule pale akungoja. Ako hapo walai.
Hakuna siku yenye nimesikia ati kuna mjenzi Mjaluo pia ama Mluya anachangiwa, hakuna. Hata saa hii wamepanga kuenda sijui Nyahururu wapi, Nyahururu Luo Nyanza ni yao yao tu. Wewe na Jaluo na akili ndogo, ati mimi naitwa Omosh one hour Njoroge, kumbafu. Tumia akili yako.
Time imeisha.
Aje wanatutumia vibaya Wajaluo. Hata kama unakula kula na akili. Asante sana.
Haya.